Shalom, shalom, shalom mwana wa Mungu. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Ni mtumishi wa Mungu ndugu Geoffrey Kaputa.
Nani acha kuzika?
Tuko hapa Kigoma, kama mnavyoona kazi inaendelea ya utengenezaji wa hema, kama mnavyoona kazi inaendelea.
Acha.
Unavyoona watumishi wa Bwana wanaendelea na kazi mahali hapa, kama mnavyoona kazi inaendelea. Ninaendelea kukuambia weka katika ufalme wa Mungu, pale ambapo hazina yako ilipo na roho yako itakuwepo.
Haleluya.
Unajua nyakati zimeisha sana, tunahitaji kuwekeza katika ufalme wa Mungu. Pale ambapo hakuna nondo wala kutu hawezi kuharibu.
Haleluya.
Wekeza katika ufalme wa Mungu chochote ulicho nacho. Watakatifu wa Bwana watakavyokuwa wanaabudu mahali hapa, baraka zote utakuwa unazipata. Wakati sifa zinapigwa mahali hapa, nataka nikwambie utapokea baraka maradufu.
Haleluya.
Usiache kufanya kazi ya Bwana. Kama mnavyoendelea, shughuli inaendelea.
Bwana anatosha.
Shughuli inaendelea kweli kweli.
Okoka, mpokee Yesu. Yesu anasaidia.
Watumishi wa Bwana wako kazini, wanaendelea kufanya kazi kwa moyo sana, kwa kujituma, wakiamini ya kwamba nafsi za watu zitakazokuwa zinaokolewa mahali hapa kwa kweli itakuwa ni baraka kweli kweli, na itampa Mungu utukufu.
Haleluya.
Na ndio maana unaona watu wanafanya kazi kwa moyo. Sasa wewe ambaye uko mbali na mahali hapa, unaalikwa, unaweza ukashiriki kwa sadaka zako, unaweza ukashiriki kwa chochote ambacho Mungu amekujalia ili kufanikisha ujenzi wa hema hili.
Haleluya. Yesu ndiye maisha yako.
Kama mnavyoona ni hema ambalo ni kubwa kweli kweli, kwa sababu tunahitaji kwa neema ya Mungu kuwafikia watu wengi sana, na kama mnavyoona kwa kweli ni eneo zuri ambalo Bwana ametupa.
Okoka, mpokee. Tusome kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 19.
Usisite kushiriki kwa chochote ambacho uko nacho ili kuweza kushiriki ujenzi wa kanisa mahali hapa, wa kanisa hili takatifu la Mungu ambalo liko Kigoma, liko Kigoma. Kutoa ni moyo.
Haleluya. Nahitaji Biblia, nahitaji Biblia.
Chochote ulicho nacho mtolee Bwana, naye Bwana atakubariki sana sana sana. Barikiwa sana. Shalom, shalom.